Salimu katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Pastor Edward Mwai wa kanisa la Jesus Winner Ministry. Jesus Winner Ministry tuko hapa Roysambu Flyover katikati ya Jero Complex na TM mita 50 utakuwa umefika Jesus Winner. Tunakukaribisha Jumanne na Jumatano, tunakuweka na huduma na Mungu atakubariki na kukutenda mema. Na tena kesho tuko na ukombozi, ninakualika mahali hapa na Mungu atakukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Nataka nilete ujumbe ya kwamba kuna maroho au mapepo na majini na maroho ya watu waliokufa ambayo inainuliwa na uganga na uchawi, inatesa watu katika maisha yao. Hii ndio jambo ambayo unakuta watu wanaota na watu waliokufa, na wanapoota unakuta watu wale walikufa na ugonjwa ya kansa, ugonjwa ya pressure, ugonjwa ya sukari. Hiyo ugonjwa inakushika kwa sababu ni mapepo inavuvuliwa na majini, na ni wakati wa kutambua haya maneno ndio tuombe na tukatai mapepo katika jina la Yesu Kristo. Karibu katika la Bwana, na Mungu atakubariki na kutenda mema katika jina la Yesu Kristo.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri tena. Nataka tusome Biblia na tunaenda kuongea kuhusu mapepo, mizimu, maagano ambaye inatusumbua, kwa sababu watu wengi kile kinazuia njia zetu ziendelee, unakuta kuna maroho inainuliwa, inatusumbua usiku na mchana, inafanya tukose amani, tukose kazi, tukose ndoa, tukose kuendelea kimaisha. Na unapoelewa haya na upate ukombozi, maisha yako itaweza kuendelea vizuri. Kwa sababu kitu moja niwaambie, kuna watu uinua mizimu. Mizimu ni nini? Ni mapepo au maroho chafu iliyokufa. Hapo ndio neno langu liko hapo. Hiyo roho inaishi katikati ya watu. Wewe uko uhai, uko unatembea, uko kanisani, hata unaongea na lugha, but there is a dead spirit inaishi katika maisha yako. Hiyo ndio nilikuwa nataka, kwa sababu tuko hapa kanisani na ndio unakuta watu wengi hata neno likihubiriwa wanalala. Kwa sababu gani? Okay, wako uhai unawaona, lakini in spirit they are dead, kwa sababu kuna roho inaishi ndani yao. That spirit, the dead spirit inaishi katikati ya watu wengi. Kwa nini wewe unafanya kazi usiku na mchana? Kwa nini wewe ni muombaji, ni muimbaji, unafanya kazi ya Mungu lakini maisha haiendelei? Kwa sababu there is a spirit inaishi kwako. Kuna roho inaishi, na hii roho inaishi kwako haiwezi kubali uendelee, kwa sababu the dead spirit, kama kuna utawala unatawala ndani yako, there is a kingdom ya shetani ya watu wamekufa. Kwa sababu kuzimu, number one, the spirit ya kuzimu inakujaje kwako? Ni watu waliokufa. Na ndio unakuta waganga na wachawi. Mimi sijaenda kwa mganga na Mungu apokee sifa, lakini wale watu wameenda kwa waganga na wale ufanya wanafanya michezo wakitumia uganga kwa sababu wanajua vile walifanyaga. Unasikia wanasema unaenda na pika pigwa vitu, unaambiwa maroho ya kuzimu ya watu waliokufa, ya mababu inaitishwa. Babu waliokufa wanataka kuongea na wewe. Kwa hivyo wewe unapoenda kwa mganga, na watu wengi hapa wale wameenda kwa waganga, kile kimefanya waishi maisha mabaya, walipoenda kwa mganga waliitishiwa the dead spirit. Roho chafu ndio roho imekufa ndio iliitishwa ikuje ikuhudumie. Sasa wewe kwa sababu mganga alitumia the dead spirit ndio iliongea juu ya maisha yako hata wa leo, na pengine haukufanyiwa ukombozi, pengine hiyo pepo haijawahi toa, hiyo pepo haujailipia gharama kama vile ulienda kwa mganga. Kuna kitu moja Mungu alikuwa ananiambia, watu pasta wanataka kubarikiwa, wanaenda kwa mganga, analipa, hata mwingine analipa ndege mpaka Tanzania, analipa ndege mpaka Nigeria, analipa ndege na gari. Hata gari tuseme umetoka hapa umelipa gari mpaka Mombasa. Kutoka hapa Mombasa umelipa pesa ngapi na kwenda na kurudi? Ha? 2,000. Umekula? Weka chakula hapo. Nyumba ile utalala, weka hapo. Pengine utaenda mganga utamkuta na customer wengi. Kwa hivyo utalala siku nyingine 2 3. Kwa hivyo utalipa gharama. Lakini ikifika kwa Mungu huwezi lipa gharama. Kwa hivyo ile roho iko na nguvu kuliko ile malaika unaita, kwa sababu imelipiwa gharama kubwa kuliko vile umelipa gharama ya Mungu. Upende usipende, hautakubaliana na mimi. Pastor Mathenge, ingia kitabu ya Isaia 3 mstari wa 7 na 8.
3 kuanzia mstari wa 7.
3 mpaka na 8, soma.
Lakini siku hiyo utasema,
Lakini siku hiyo utasema,
mimi siwezi kuwa muuguzi.
Mimi siwezi kuwa muuguzi. Hapa ni Mungu anasema siku hiyo mimi sitakuwa nini?
Muuguzi.
Kwanza tuanze hapo kabla tuingie sasa kwa maroho. Kwa sababu kitu moja, kwa nini tunakosa kupona? Kwa nini tunakosa kubarikiwa? Kwa nini tunakosa kupokea? Mungu akaambia kupitia Isaia, mimi sitakuwa muuguzi, sitakuwa mponyaji wenyu, sitakuwa daktari wenyu. Unajua Mungu akikukataa, Mungu akifanya nini?
Tukataa.
Akukatae, akukatae, maisha yako imeharibika. Sasa Mungu akasema sitakuwa daktari wenyu, sitakuwa mponyaji wako, sitakuwa daktari wako. Mungu akikukataa, nani atakuponya? Hakuna. Ehe, soma.
Nyumbani mwangu hamna chakula
Nyumbani mwangu hamuna chakula wala mavazi.
wala mavazi.
Ehe.
Msinifanye mimi kuwa kiongozi wenu.
Msinifanye. Mungu anasema nyumba yake imebaki bure. Na ni ukweli, watu wengi, na nimesema, wanapenda kwenda kwa waganga, wanapenda kufanya ile mambo ingine, lakini ikifika kwa Mungu unamuacha. Na unataka Sunday ukuje Mungu akuponye, unataka Tuesday na Wednesday Mungu akuponye. Naye Mungu anasema mimi msiniite mponyaji wenyu, msiniite daktari wenyu, kwa sababu nyumba yangu mumeiacha bila kitu. Kwako unakaa mzuri, kwako kuna kiti, kwako kuna mambo yote, lakini ikifika kwa Mungu umeacha. Naye Mungu anasema sitakuwa daktari wako. Na ni baya Mungu akukatae. Watu hawapendi kulipa gharama. Watu hawapendi kusimama na Mungu, na Mungu ndio mponyaji. Wacha nikuambie leo, hata Pastor Mwai atake kukuhudumia mpaka asubuhi mpaka jioni, akuwekelee mikono, akuwekee miguu, kama Mungu hayuko ni bure. Kama Mungu hayuko bure, bure. Hata tushinde hapa, tumpake rangi sisi watumishi, tupake hapa na mafuta, tukiwekelea moja na kuwekelea mafuta kwa kichwa, mwingine kwa mdomo, mwingine kwa mikono, mwingine kwa tumbo, mwingine kwa miguu. Bila Mungu ni bure, bure kabisa.
Yes.
Hakuna kitu itafanyika. Sisi tutakuwa tumefanya kazi bure, kwa sababu already Mungu amekataa. Na ni makosa Mungu kukataa. Nikuambie, hata uzunguke uende wapi, Mungu akikukataa amekukataa. Sasa ni kutafuta uhusiano wako na Mungu. Utatembea ukitafuta ukombozi, utatembea ukitafuta uponyaji, utatembea ukitafuta baraka, lakini juu Mungu amekukataa, nothing will happen. Soma Pastor Mathenge.
8.
Ehe.
Watu wa Yerusalemu wamejikwaa,
Watu wa Yerusalemu wamejikua. Kwa nini? Kujikua ni nini? Wamejitega. Mtu alikuwa anatembea hivi, sasa amejitega, ameanguka. Wamejikua. Watu wa Yerusalemu wamejikua. Ehe.
watu wa Yuda wameanguka,
Watu wa Yuda tayari wameanguka. Ehe.
kwa kuwa wanampinga Mwenyezi Mungu.
Kwa sababu wanampiga Mwenyezi Mungu. Wacha nikuambie kitu moja leo kabla niingie kwa mizimu. Kitu moja, wakati wote utaishi kwa kanisa au hata kanisa gani, hata kama sio hapa Jesus Winner, sababu kanisa zote ni za Mungu. Hata na nilisema siku nyingine, hata ukikuta pastor ni mdhaifu ajui kuomba, hata ukute pastor hawezi shikanisha maneno mawili akihubiri, kila mtumishi ni neema haitoshani. Sasa hapa wewe uliongea baya ya watumishi, uliongea baya ya kanisa fulani, ulienda ukapiga watu fulani, naye Mungu amekasirika. Unajua kitu moja, hakuna siku utakuta Mungu ndio huyu umutukane. Hakuna, hakuna, hakuna. Au kuna siku umekutana na Mungu ukamtukana? Wacha, let us talk the truth. Kuna siku ulikuta Mungu, wewe Mungu tumekutana leo, ulegui. Ha? Umeita Mungu, kuna siku mlikutana? Nini nauliza? Kuna siku ulikutana Mungu ukamuita upwa? No, lakini Mungu anatumia watu wake. Wakati umedharau huyo, unadharau mtumishi. Wakati unaongea huyo juu ya huyo, kwa sababu hata hapa kanisa, na nilisema last Sunday, na Roho wa Mungu akaongea hapa, akasema kuna watu hata hapa, akisikia mtu amehudumiwa anamwambia hakuna kitu itafanyika. Huyo ni devil worshipper. Huyo ni devil. Hata usikae na yeye karibu, hata hakuna haja mjadiliane, mwambie shetani toka. Hata ikiwezekana wewe, kama kuna mtu kama huyo hapa anakuambia hautabarikiwa, haraka umekuja kufanya nini? Anakuja, si ni kutumwa, ametumwa. Na anatumwa na tumaombi yake na tumauganga yake afuge watu na hiyo tumizimu yake, lakini mizimu haina uwezo kuliko Jehova.
Amen.
Na kama ingekuwa na uwezo, wale wanatoaga ushuhuda wamepata magari na watoto hawangepata.
Na watu watabarikiwa hata madevil worship wakiongea na wasipoongea.
Amen.
That's the truth. Kama wangekuwa na uwezo hatungefika hapa. Wangekuwa wametupiga. Wamewekwa hapo wakuzuie, lakini hawatafanya ukose kuendelea. Waisraeli waliwekewa border, lakini hawakukosa kuenda.
Ndio.
Hata wakati Jericho ilifurika, Waisraeli walipita Jericho.
Yes. Yes.
Usiangalie huyo anakupika, huyo amewekwa hapo ndio inuke kiwango ingine.
Ndio. Yes. Hallelujah. Amen.
Amewekwa hapo ndio inuke, si ndio?
Ndio.
Na akibarikiwa aone kuna Jehova. Huyo anakuambia hutazaa, yeye amewekwa hapo ndio akupige, lakini Jehova lazima atakuinua another level.
Amen.
Haleluya. Kwa hivyo hautakosa mtu ya kukupiga.
Hallelujah.
Atakwambia haitawezekana. Hata uliambia utapata gari yumeko. Watakuuliza itoke wa?
Wapi?
Muulize huyo mwingine alitoa wapi? Akikwambia muulize na huyo mwingine ametoa ushuhuda alitoa wapi? Na huyo mwingine amepata mtoto alitoa wapi? Na huyo mwingine amesema alipona, aliponea wapi? Hapo aliponea ndio nitaponea.
Amen.
Hapo gari yake ilitoka, hata yangu itatoka hapo. Hapo maisha yake ilibadilikia, hata yangu itabadilika.
Amen. Ndio. Jesus name.
Mnanisikia?
Ndio.
Usipigwe hata na hautakosa shetani. Karibu ako hapo na ako na hayuko na pembe. Ni huyo tu ako na kerida na mzuri amejipaka vitu hapa kwa mapu. Ukimwangalia na kanywele anafanya hivi. Huyo ndio huyo. Huyo. Huyo ndio huyo. Mwambie wewe ndio huyo. Wewe. Mwambie wewe unapigaga kazi ya Jehova. Mwambie endelea kupiga na tutaendelea na tutaolewa, tutapata kazi, tutapata biashara mpaka shetani.
Ndio. Yes. Yes.
Malizia twende ingine. Usistuke. Usistuke. Kuona mtu akikwambia haiwezekani, hiyo ni yake. Eh? Hiyo ni yake.
Yake.
Hata Yesu mwenyewe alipigwa. Is it true?
Ndio.
Na akaambiwa haiwezekani.
Uwezekani.
Akaambiwa kama ni mwana wa Mungu jitoe wapi? Hapo kwa msalaba jitoe. Kama ni mwana wa Mungu jitoe. Wacha kujifanya hata wewe toka. Alafu anafanya tu. Kama alifanywa hivi, wewe ukifanywa hivi unaanza kulia. Unalia nini?
Mtazamaji wangu, umesikia neno la Bwana. Ningetaka nikuletee mzee ambaye alitoka kwa upande wa Moro, alifukuzwa huko na mapepo na majini, na alitoka kule, hata watu wa huko wanamjua, nyumba zake kila kitu ilishomeka, mapepo ilikuwa inachoma vitanda, lakini alipokuja hapa na familia yake ameombewa, sasa amekombolewa na ako huru katika jina la Yesu Kristo.
Tumia barua. Mali tena tulihamia.
Mapepo inatumia barua.
Ninatuma barua, ilikuwa nimetuma barua kwa penane.
Kope 8.
Ukipika chakula inamwaga. Ukipika chai unakuta chai inachotwa na kikombe na uoni mkono, unaona kinaenda peke yake.
Eh? Chai. Bibi yako wapi?
Na ndio huyo. Ndio bibi yangu na hiyo watoto.
Ate? Ate. Mnaona kikombe inatembea hivi?
Nachota chai hivi inaenda peke yake.
Chai. Na hiyo chai ingine imebakia mtakunywa.
Sasa ikitolewa kwa jikoni ikipelekwa ndio watoto wakaiwe, inamwagwa yote.
Chai.
Kama miezi 5 hii mtoto huyu hakulagi chochote hiyo miezi 3.
Acha ikula.
Kimpe hivi na kijiko yote inatoka peke yake.
Sasa mimi nikimpatia itaenda? No, mimi nikimpatia sasa itaenda.
Itatoka kwa sababu ya nguvu ya Mungu.
Nguvu ya Mungu. Mimi nitaombea na nitawapatia chakula.
Kwa sababu saa hii tuko
Hiyo mapepo mnasema ichukue nikiona. Is that true?
tuna makao tunazunguka
Ate mtoto akulagi, ate ukimpatia chakula majini na chukua inaenda. Eh? Ate chai wakiweka chai kwa jiko, ate inakuja inachota, mnaona tu mkono na chai, amuone mtu. Hiyo ingine inamwaga. Eh?
Wanachomeka.
Nani?
Hawa.
Akipelekwa nje, ukifunika mpeleketi unakuta peleketi inawaka moto peke yake.
Tinawaka moto.
Inawaka moto.
Ukimfunika.
Sasa ile mara mingi ni ile hii bibi nikimwacha nyumbani ana kazi yake ni kupoesha moto tu. Sasa ikaenda ikatusumbua kukula tukuli. Unakuta sasa kinyesi ya mtu inakuja inawekelea na sahani kwa meza.
Au kinyesi.
Ikatusumbua mpaka tukaenda Kwa mama mahali inaitwa Karirikania. Tena tukaona mama amesumbuliwa sana, tumeona tumempa stress. Ndio sasa nikakuja nilikuwa sasa nikasumbuka, nilikuwa nataka
Mumejuaje kanisa?
kujua na hii watoto.
Kujua.
Juu nilikuwa nimeona nimefika mwisho.
Ujue.
Mimi nikabebwa na rafiki yako akaniambia hebu niende kutupe Nairobi, uende kwa Kameme uone kama atakusaidia. Sasa jua una makao ya kuishi. Nikaenda nikapelekwa stage, nikakombolewa nyumba nikalala hapa town. Na hiyo watu hapo stage ya Moroline. Akanikombolea nyumba na hiyo watoto na akaninunulia chakula. Sasa ndio wakanipa tikiti akaniambia nikuje hapa kanisa.
Au wanajua hapa.
Watu hapo. Ndio
Wakakwambia ukuje hapa. Watu ya Moroline.
hapa hiyo stage ya gari za Moro inaitwa aje?
Kariamochi.
Nyamakima.
Makima.
Hapo Nyamakima hapo ndipo nililala.
Watu wa stage ndio wamekutuma.
Watu wa stage. Na ile mama alipea hiyo watoto chakula.
Mimi nitakuombea na hakuna chakula mapepo itachukua na itawateza tena. Hakuna pepo itawanyang'anya. Shika hapa. Kila mmoja elekesha mikono hapa. Baba, katika jina la Yesu Kristo nakuja mbele zako.
Yes.
Hawa majini Baba nimeikataa.
Yes.
Nimekataa majini kwa hii familia.
Shindwe.
Shetani hauna uwezo.
Hauna uwezo.
Devil, you are defeated.
Yes.
Hauna uwezo.
Hauna uwezo.
Majini haina uwezo.
Hauna uwezo.
Nimeitisha moto sasa.
Fire.
Ishome hii majini sasa.
Fire.
Shoma hii majini sasa.
Toka.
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 Fire.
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 Toka sasa.
Toka.
Toa sasa.
Toka.
Toa mapepo ya chini sasa. Toa majini yote.
Toa yote.
Toa majini yote.
Toa yote.
Toa majini yote.
Toa yote.
Majini haina uwezo.
Toka.
Majini haina uwezo.
Haina uwezo.
Shetani umeshindwa.
Shindwe.
Hauna uwezo tena.
Hauna uwezo.
Ishindwe sasa.
Hauna uwezo.
Shetani toka.
Toka.
Toa mapepo yote.
Toka.
Toa mapepo yote.
Toka.
Toa yote.
Toa yote.
Hauna uwezo tena.
Hauna uwezo.
Hauna uwezo tena.
Hauna uwezo.
Jesus name. Yes. Weka hiyo hapo.
Kunywa. Fungue mdomo.
Shetani hauna uwezo.
Hauna uwezo.
Toka ndani ya kijana.
Toka.
Toa mapepo.
Toka.
Toa mapepo sasa.
Toka. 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 Toa yote. Toa yote. Toa yote.
Weka hapa.
Toa yote.
Yes, weka hapo. Yes.
Jesus name.
Shetani hauna uwezo, toka.
Hauna uwezo.
Toa mapepo yote.
Toka.
Toa mapepo yote.
Toka.
Toka sasa.
Toka.
Toka sasa.
Toka.
Toa mapepo sasa.
Toka.
Jesus name.
Haya magano.
Pepo ina uwezo.
Toka.
Toa.
Toka.
Toa majini.
Toka.
Toa majini.
Toka. Jesus name.
Toa majini sasa.
Toa yote.
Toa majini sasa.
Toka haraka. Toka haraka. Toka haraka. Toka haraka.
Jesus name. Yes.
Jesus name.
Toa majini sasa.
Toa yote.
Toa majini sasa.
Toa yote.
Toa majini sasa.
Toa yote.
Toa yote.
Toa.
Jesus name.
Jesus.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Majina naitwa Paulo Githinji, nimeokoka. Yesu Kristo ni Bwana, ni Mwokozi wa maisha yangu. Nakuja kushuhudia ukuu wa Bwana wa hii watoto yangu.
Hii ndio familia yako sasa.
Hii ndio familia yangu. Na nakuja kushuhudia hii watoto hii wawili. Huyu mmoja
Siwakaribiane hapo, badilishana na huyo.
huyu
Si ni hao wawili unashuhudia?
hii wawili.
Kasichana kakuje hapa. Very good. Simama hapo hivyo.
Huyu amekaa mwaka moja na nusu bila kukula chochote. Na amekaa mwaka moja na nusu.
Alikuwa amekaa
Mwaka moja na nusu bila kujisikia chakula hivi kuweka kwa mdomo.
na alikuwa na survive na nini?
Hata ndivyo tulikuwa tunashindwa.
Mwaka na nusu.
Na tulikuwa tunatadikia yeye kitangali hii kinguo.
Huh?
Hii kinguo tunamtadikia wakati tunampa chakula na kijiko. Ili wakati tunampa chakula zikifika kwa tumbo anajikuja zinatoka. Sasa mama yake alikuwa na kazi tu ya kufua hiyo matabiko yake. Lakini kupitia maombi hapa, wakati tuliombea familia na ukuta Jericho kubomoka, huyu mtoto amekula.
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 Sasa anakula na atapiki.
Amekula Na atabiki.
After 1 year.
Nashukuru Mungu sana. Sana sana kwa sababu hata wakati tulikuja hapa Kiamumbi, mapepo wakati tulitoka huko ilikuwa inatufuata mpaka hapa Nairobi. Na tukua tunalala, chakula inamwaga. Hii watoto walikuwa napiga duru kutoka asubuhi mpaka jioni. Tukua tunakaa na amani kwa nyumba. Mapepo inatuchekelea. Wakati tunakuja tu hapa mafuta, mapepo ikasema imeenda. Tukashukuru Mungu sana.
Amen.
Sasa Tunalala vizuri sana, tukua tunapoesa hata taa.
mnalala.
Juu tukipoesa taa inawafuruta miguu inaweka chini.
Inavuruta miguu inatoka kwa kitanda inaweka chini.
Ukipoesa taa inawafuruta, inawatoa kwa kitanda.
Tulikuwa tunahakisha taa inalala inawaka. Hiyo yote ikaisha. Ushuhuda wa pili, hii bibi yangu alikuwa amekaa miaka 5 kuvuja damu. Wakati nilikuwa naishi kwa hiyo boma, Miaka 5 kuvuja damu.
Miaka 5.
Na mimi wakati nilikuwa nasugusa hospitali, daktari aliniambia asifanye kazi yoyote. Mimi ndio nilikuwa nafujia kuni, nafulia hii watoto maguo, kila kitu ya nyumba mimi ndio nilikuwa nikifanyia hii familia yangu.
Hata kupika.
Hata kupika nilikuwa napika.
Hata yeye mwenyewe ulikuwa unamuoshea nguo.
Nilikuwa namuoshea nguo wakati amekosa nguvu kabisa. Sasa akienda kibarua, nawaza kama nimetayarisha kila kitu kwa nyumba. Alafu nikitoka kazi nakuja napikia watoto. Alafu niko na shabagu ile nilikuwa nimekopa, naenda shamba jioni, natoka saa 12. Wakati tulikuja hapa damu alikuwa tu inavuja damu. Tukakuja kwa hii kanisa. Wakati aliombewa kukaa siku 2 damu ikakatika.
Ikaisha.
Ikaisha na ikaisha. Nashukuru Mungu kwa hayo sana sana Mpaka saa hii.
Mpaka saa hii. Ako na muda gani sasa?
Sasa hii mwaka tumekaa hajavuja damu.
Mwaka mzima.
Mwaka mzima, alikuwa amekaa miaka 5. Tumeshukuru Mungu sana sana.
Amen.
Ile shida yote tumepitia tumemuona Mungu.
Amen.
Na Mungu ametushikilia, ametupa mahali pa kulala, tuko tunapata mahali pa kulala. Kwa sababu hiyo mashetani ilikuwa imetusumbua sana. Tukienda kwa hii boma inatufukuza, tunaenda kwa boma ingine. Tunatoka hiyo kwa boma tunaenda kwa boma ingine. Watu walikuwa wametudharau, tulikuwa tunajiangaliliwa na watu. Mpaka tukafika mahali sasa tunalala nje. Kwa sababu tunakosa mahali pa kulala. Na nashukuru Mungu kwa sababu Mungu ndiye alinileta mpaka hapa Jesus Winner. Kwa sababu hata sikuwa na fare, nilikuja kimungu. Nikakuja na nikapokelewa hapa Jesus Winner.
Amen.
Hata kama nilikuwa nimedharauliwa na watu, lakini Mungu hakunikataa.
Amen.
Nashukuru Mungu sana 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 sana. Na Mungu ambariki kanisa, ambariki sana wasugazi, Mungu ambariki sana.
Amen.
Na dadia Mungu ambariki sana.
Amen.
Kwa ule upendo mlitushika naye na kutusaidia.
Asante sana.
Asante sana.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nimekuja kushukuru Mungu juu hao watoto wangu wote wawili walikuwa huyu alikuwa anatabika, huyu mwingine naye alikuwa na shida akilia saa yote. Kila saa anapigwa mpaka na viatu yenye kwa nyumba anapigwa naye mpaka kichwa. Anasema sasa ataenda atoroke. Anatoroka, tunaenda tena kumtafuta. Akikuja kwa nyumba tena anakuja tena anawekelewa meza juu yake. Anakuja tena anawekelewa, nikienda naondoa hiyo meza. Tena akikuja tena anawekelewa safuria na kisu. Nenda tena
Na mlikuwa mnaona hiyo sufuria na kisu?
Ninaondoa.
Unapata iko juu yake.
Nikienda dakika kidogo tena.
Na ni mapepo yalikuwa yanawekelea.
Ni mapepo juu sikukuwa naona kenye kinawekelea. Lakini iko inawekelewa saa zile niko hapo. Saa zile tu nimetoka kidogo ninakuta imewekelewa.
Amewekelewa meza juu.
Nikienda tena ninakuta tena anapigwa na mawe. Na mawe hiyo sijui ilikuwa inatolewa wapi.
Na unapata mawe huko ndani kwa nyumba.
Anapigwa Anapigwa kabisa. Mpaka anasema mimi sitakaa hapa tena. Ninamwambia wewe utavumilia tu.
Lakini mwisho baada ya maombi hiyo yote imeisha.
Hiyo yote imeisha na vile mimi nilikuwa ninavuja damu. Na vile hiyo mapepo ilikuja ikaongea ikasema hiyo ndio inanikunywa damu. Hiyo mambo yote sasa imeisha. Sasa tumekuja kurudisha shukurani. Hiyo mambo yote imeisha.
Asante sana. Mazuri.
Tumeshukuru sana sana sana.
Amen.
Tumeona Mungu hapa Jesus Winner.
Amen.
Mtazamaji wangu, unaona maneno yote. Watu wengi wanasema hakuna mapepo kwa sababu wewe pengine hujakutana mambo kama haya, au pengine hauwezi jambo kama ile. Ni wakati wako wa kujua kwamba wakati wewe unalala mzuri, ujue kuna watu wanateseka, kuna watu wanateseka usiku na mchana. Hii familia iliteseka, ilikuwa imepotea Nairobi, ikuja ipotee, lakini wakashikwa na Msamaria mwema akawaleta kanisani na wakaombewa, wakakombolewa, na kutoka hapo maisha yao imebadilika na wako huru katika jina la Yesu Kristo. Na mimi hata wewe uko hapo, mambo ambayo inakutesa, Mungu atakukomboa na kukutenda mema katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, nakabidhi mtazamaji wangu mikononi mwako Mfalme. Baba ukawabariki, Baba ukawatenda mema. Ninaamini ya kwamba hii mapepo, majini, maroho ya kuzimu, mizimu ambayo inatembelea watu katika familia zao inaenda kufika mwisho na unaenda kuleta ukombozi katika familia za watu wako, na ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba na tumeamini. Mtazamaji wangu, kipindi kinaendelea hadi wiki ijayo. Bye bye.
Sifa